Anaitwa Samuel Oola ambaye ni mkurugenzi wa OOLA Academy, shule iliyopo wilaya ya Monduli mkoani Arusha, maeneo ya Mtwambu, mji mdogo. Tunaendelea na ratiba ya kushughulika katika kuelimisha jamii kwa kuwasaidia watoto wetu waweze kupata elimu bora, elimu inayostahili ambayo itawasaidia baadaye kwa ajili ya maisha yao ya baadaye, lakini kwa ajili ya taifa pia kwa ujumla. Kwa sasa tupo katika hatua ya kuelekea mapumziko mafupi ambapo watoto wataanza mapumziko, na tuna imani katika mapumziko haya watakuwa mikononi mwa wazazi. Katika hatua ya kuwa mikononi mwa wazazi, tunawaasa wazazi waweze kuangalia watoto katika utaratibu mzuri, kuweza kuwa nao karibu, kuweza kuwasikiliza na kuweza kuwapa miongozo ambayo inaweza ikawa mizuri kimaadili. Tunajaribu kusisitiza hilo kwa sababu mara nyingi tunakuwa na hali ya watoto kujisahau na hatimaye kuiga tabia mbalimbali ambazo sio rasmi sana huko majumbani na mitaani. Tukimaanisha kwamba kwa hatua ambazo mara nyingi tunazipokea, watoto wetu wamekuwa wakubwa. Wazazi wanaweza wakajisahau wakifikiri kwamba wana watoto wadogo, lakini kwa lugha nyingine ni kwamba watoto wamekuwa wakubwa na wana mambo mengi ya kuhitaji kujifunza, na wasipoangaliwa vizuri, wasiposikilizwa na wasipochungwa vizuri, wanaweza wakuwa na hali ambayo wanaweza wakaiga mambo ambayo sio sahihi. Na hii inapelekea mara nyingi watoto wanaporudi mashuleni kuanza kuangaliwa wamekuja kwa namna gani. Kwa hiyo kwa wakati huu tunawaasa wazazi waweze kuwa karibu na watoto wao, kuweza kuwasimamia na kuweza kuangalia vizuri kimaadili, ili kile ambacho tunakinuia kiweze kutimia. Sio vizuri mtoto akirudi shuleni awe na hali ambayo hakutoka nayo shuleni. Tuna watoto wa kike, ni mabinti zetu, wamekuwa, na katika jamii inayotuzunguka mara nyingi kuna changamoto. Mtoto anarudi shuleni, anarudi nyumbani, ni wakati wa kutafutiwa mchumba, ni wakati wa kutafutiwa mahari, ni wakati wa kuandaliwa kuwa mama. Sasa kama hatutakuwa makini kuliangalia hilo, tunaweza tusifikie malengo ya kuwasaidia watoto katika swala zima la malezi. Tunahitaji hawa watoto wafikie ndoto zao. Sasa wazazi wasipokuwa makini katika kuliangalia hilo, linaweza likaleta changamoto na mtoto asifikie kile anachokihitaji. Nimetumia jamii hii ya karibu kulingana na tamaduni za jamii husika. Kwa hiyo ni azma yetu wazazi kuhakikisha kwamba kile tunachokihitaji, kile tunachokitengeneza kiweze kufikia yale malengo, na haya malengo yatafikiwa tu kwa ushirikiano wetu na wazazi. Jua kwamba jamii inayotuzunguka ni ya wafugaji na tamaduni zao tunazielewa, na kuna sehemu watoto wa kike wanatumika kama fursa ya mtaji katika jamii husika. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tumeona tuikumbushe jamii inayotuzunguka, tuikumbushe nchi kwa ujumla, na sio jamii hii tu, waweze kuangalia hao watoto ambao tunawalea na wanaolelewa katika mazingira mbalimbali waweze kuwa salama na waweze kurudishwa salama shuleni ili waweze kuendelea na masomo yao na hatimaye kuweza kufikia ndoto ambazo tunazitazamia kutoka kwao. Kadhalika, katika shule yetu tunaendelea na maandalizi ya darasa la 7, maandalizi ya darasa la 4 ambayo tunatarajia muda sio mrefu watafanya mitihani yao, na tunahitaji waweze kufanya mitihani vizuri, na bila maandalizi mazuri hakuna matokeo mazuri. Kwa hiyo tunawaasa pamoja na kuwepo majumbani, watoto waendelee kuangaliwa, japo wanakuwa majumbani wasipitilize zaidi katika mambo ambayo hawahusiki nayo. Wazazi waweze kuangalia vizuri. Tunasema hiyo kwa sababu wanaporejea Hatuna muda mrefu darasa la saba wanaenda kukaa kufanya mitihani yao. Tunahitaji tuandae vizuri, tunahitaji wawe tayari, tunahitaji performance nzuri, tunahitaji matokeo mazuri. Kitu kama hicho hakiwezi kikatokea bila kuwa na maandalizi mazuri. Maandalizi mazuri yanatuhusu sisi sote. Shuleni mwalimu afanye sehemu yake, nyumbani mzazi afanye sehemu yake, na kadhalika, mtoto afanye sehemu yake. Tuna changamoto ya ulipaji wa karo kwa wazazi. Ulipaji wa karo ni changamoto ambayo inatokana na kutokufanya maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo tunahitaji katika hilo pia wazazi waweze kuangalia sehemu yao kwa kufanya maandalizi ya kutosha, kuhakikisha kwamba wanawalipia ada inayostahili na ilivyoelekezwa, ili mtoto aweze kupata mahitaji ya msingi ambayo anaweza paswa kupata akiwa shuleni. Pamoja na hayo, kulingana na maendeleo tulionayo na ambayo tunaendelea kuyapata katika shule yetu, tunawakaribisha wazazi wengine ambao wana watoto maeneo tofauti tofauti waweze kutuletea watoto, kwa sababu tumekuwa na matokeo mazuri. Ni kwamba tuna product nzuri ambayo inauzika. Nikisema hivyo ni kwamba watoto wanaotoka katika shule yetu wanapata fursa ya kuweza kwenda katika maeneo yanayokubalika, shule maalum, shule ya vipaji. Kwa hiyo tunakuja vifua mbele kuwaasa wazazi watuletee watoto tuweze kuwalea, tuweze kuwatunza ili kesho yao iweze kuwa nzuri kulingana na kile tunachokipanga katika mazingira ya shule kwa ajili ya watoto wao na kwa ajili ya taifa kwa ujumla. Kwa kusema hayo, tunawakaribisha tuweze kuendelea na kazi ambayo mlitutuma kufanya ya kuwalea watoto. Karibuni sana OOLA. OOLA ipo kwa ajili yenu.
Kwa majina naitwa Madamu Aziza Akri Msuya, niko katika shule ya OOLA Academy ambayo inapatikana katika wilaya ya Monduli, mkoa wa Arusha, kata ya Silalei. Shule yetu ni nzuri, inatoa elimu bora na nzuri kwa wanafunzi. Nitazungumzia kwa madarasa ya chini ambayo mimi nafundisha. Mimi ni mwalimu wa baby class, nafundisha watoto wadogo kabisa. Na kukaribisha umlete mtoto wako OOLA. Kuna elimu nzuri hasa kwa watoto wadogo, tunazingatia hata kama utamleta akiwa mdogo, lakini kuna malezi mazuri. Tunawapokea watoto hawa wakiwa hawajitambui, lakini mimi kama mwalimu nahakikisha natimiza wajibu mtoto yule aweze kujitambua na kuweza kufikia ndoto zake. Vitu ambavyo tunavyozingatia mtoto anavyosajiliwa katika shule yetu, hata kama akiwa mdogo, tunatakiwa kumfanya kuipenda shule. Lazima tuwaonyeshe upendo, tuwafundishe vizuri na kuwahendo ili waweze kupenda mazingira ya shule. Tunatoa elimu nzuri kwa kweli, hata kwa jamii yetu ya wafugaji. Usiwe na hofu kwamba mimi mtoto wangu labda ni wa jamii ya Kimasai, anaweza asitambue kile ambacho anaenda kukipata pale OOLA. Ukimleta hapa OOLA, walimu wetu wako vizuri, kuna walimu mahiri kabisa ambaye anaweza kumtoa mtoto ambaye anajua Kimasai kutambua Kiswahili na kujua lugha yetu ambayo tunatumia, lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tunawakaribisha sana OOLA Academy.
Kwa majina naitwa Frank Bernard Mbuya, ni mzazi wa vijana watatu wako OOLA Academy hapa. Ni shule ambayo inafanya vizuri kwa kweli, na sisi kama wazazi ndio maana tunaamini tunaleta watoto wetu hapa. Cha muhimu sana ni sisi wazazi wakati wa likizo kipindi hichi tukae na watoto katika mazingira sahihi. Tusiwache watoto wafanye michezo zaidi. Ndio wafanye michezo, lakini kuwa waangalifu kwa kile ambacho walichokipata shuleni, tusije wakarudi wakawa wamedrop sana. Kwa hiyo tuwafuatilie kwa ukaribu ili waweze kufanya vizuri. Mimi kama mzazi kwanza ndio maana nimeamini shule ya OOLA Academy kwa sababu nina vijana wangu wanne, mmoja alipita hapa ndo akawa kijana wa kwanza katika hii shule kutoa mtoto kwenda katika shule ya vipaji maalum Tabora Girls. Na ninao watatu hapo wanaendelea, na inasaidia katika jamii yetu hii inayotuzunguka, jamii ya wafugaji kama Wamasai, wananufaika na elimu bora zinazopatikana hapa, na watu wamekuwa mwamko kwa ujumla kuleta watoto wao kwa wingi kwa sababu ya maendeleo ya kitaaluma yalikuwa mazuri.
Naitwa Hadija Kasimu, Ni mzazi wa Fatuma Mbwana, anasoma katika shule hii ya OOLA. Nashukuru shule iko vizuri, wanafundisha vizuri, watoto wanakuwa na uelewa vizuri, pia ina maadili. Nimetoka kuchukua matokeo leo, nashukuru mtoto wangu amefanya vizuri. Asanteni. Naambia wazazi wengine walete watoto wao shule hii kwa sababu shule ni nzuri, inafundisha vizuri. Hata mimi mtoto wangu alikuwa shule nyingine, lakini nimemtoa nimemleta hapa.
Hussein Juma, natokea katika shule ya OOLA. Shule hii inafundisha vizuri. Kipindi hicho na wanafunzi wetu wanaenda likizo, kwa hiyo tunaomba wasaidie wazazi wao na wasome kwa bidii ili kipindi wanaporudi shuleni wafanye vizuri kama mitihani yao. Shule hii pia imeonyesha pia kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Kipindi nimekuja hapa nilikuwa sitambui baadhi ya vitu, sasa natambua, hata darasani naweza kushika nafasi ya kwanza. Pia na wataarifu wazazi wawe karibu na watoto wao, wasiwaruhusu waenda mitaani, wasijiunge na makundi ambayo hayafai, wakae na watoto wasisitize kuhusu kusoma na kuwasaidia pia kazi.